Walimu wa skuli mbalimbali kisiwani Pemba wametakiwa kupanga mikakati imara ya kuhakikisha wanashirikiana na wazazi pamoja na kamati za skuli ili kuondosha matendo ya udhalilishaji yanayojitokeza maskulini. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kisiwani Pemba, Mwanaisha Ali Masudi, wakati akitoa elimu ya jinsia na kujitambua kwa wanafunzi wa skuli ya sekondari Vitongoji kisiwani Pemba. Amesema baadhi ya skuli kumekuwepo na viashiria vya matendo ya udhalilishaji, jambo ambalo linaweza kusababisha wanafunzi kutofikia ndoto zao walizojiwekea.
Wenzangu, kamati ya skuli, ipo haja kukaa kwa pamoja tukatafakari, tukapanga mikakati yetu, tufanye nini ili haya matatizo yaondoke. Kwa kweli tusipoganga ufa, wasema tusipojenga ufa tutajenga ukuta.
Afisa anayeshughulikia watoto wilaya Chake Chake, Rashid Said Nasoro, amesema wizara hiyo imekuwa na utaratibu wa kutoa elimu ya kujitambua katika maeneo mbalimbali.
Katika programu zetu za kawaida za kutoa taaluma mbalimbali juu ya masuala mazima ya kupinga udhalilishaji wa wanawake na watoto na watu wenye ulemavu. Maanake sasa hivi hatuwezi tukazungumzia udhalilishaji wa wanawake na watoto tu tukaacha watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu ni kundi kubwa ambalo lipo na linahitaji sapoti ya hali ya juu kabisa nao kuachwa bila ya udhalilishaji.
Nao baadhi ya wanafunzi katika skuli hiyo wameiomba serikali kuondosha mazingira hatarishi katika maeneo ambayo yanaweza kupeleka kufanyika kwa udhalilishaji.
Anataka kufanya udhalilishaji, basi kwa kiasi kikubwa anaweza kufanikiwa. Tungaliomba hayo maeneo yakawekwa safi, ili mtu ambaye atafikiria kufanya udhalilishaji, basi tukiwa huku akiwa kwenye mwembe kule tunamuona, ili tupate kutoa taarifa. Tunaiomba wizara itupatie mafunzo ya kutosha kwa baadhi ya wanafunzi ambao tutafanya mikakati ya kuondosha vitendo vya udhalilishaji. Tukizingatia njia hizi mbili, basi upo uwezekano wa kuondoka vitendo vya udhalilishaji katika skuli ya Vitongoji.
Kwamba ile sheria kama kupigwa nini ili apungue kukaa huko na uko kwenye mikamasi hasa ndio suluhisho.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali, na hili ni Jicho Letu TV.